Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry, mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana mpendwa mtazamaji, tunaendelea kujifunza mambo mazuri, ambapo leo nitakufundisha kitu kizuri, namna ya kutumia kitambaa. Nadhani unafahamu kabisa namna ya kutumia kitambaa wakati wa tendo la ndoa. Watu wengi wanajifutia vitu tofauti, lakini unatakiwa ujifutie kitambaa, iwe ni kitambaa cha taulo, iwe ni tetron, iwe ni kitambaa ambacho ni kilaini, ambacho hakiwezi kuumiza sehemu za maumbile. Kama wewe unatazama video hii kwa mara kwanza kabisa, na kuomba subscribe, share video hii na wengine waweze kujifunza madarasa haya mazuri. Tunaendelea kujifunza mambo mazuri kabisa. Na kuomba utazame video hii mpaka mwisho ili ujue namna gani naenda kufundisha unatumiaje hicho kitambaa. Kaa hapo hapo katika video na itazame mpaka mwisho ili uweze kujifunza vizuri kabisa hatua kwa hatua namna gani unaweza kutumia hicho kitambaa katika kumfunga mume au katika kumtuliza mwanaume au katika kumweka katika kiganja mume wako, mpenzi wako. Kama wewe ni mwanaume au kama wewe ni mwanamke, unaweza kufanya spelling hii na ikafanya kazi vizuri. Unaweza ukafanya na ukanuia na ikakupa matokeo kwa urahisi kabisa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wa video hii, na kuonyesha kitambaa ambacho unatakiwa uwe nacho cha taulo ndogo. Unaweza ukanunua kitambaa hivi vya shilingi 1000, ni wewe, cha 500, ni wewe. Kitambaa unachokitakiwa kuwa nacho kama hiki unachoiona hiki. Kwa hiki kitambaa ndio kitakufanya wewe ufanye zoezi lako vizuri kabisa. Unachotakiwa kufanya wewe na mwenzi wako, muandae vizuri mpenzi wako, na siku hiyo unatakiwa ufanye tendo la ndoa kwa furaha na kwa kunuia. Hakuna jambo zuri kama unakuwa umeshajiandaa. Jiandae kabisa, muandae mpenzi wako, lakini unapomwandaa huwezi kumwambia, ili unamwandaa kwa ajili ya kazi. Kwa hivyo unamwandaa kimahaba zaidi, lakini nia yako ni namna ya kumtuliza, kumweka kwenye kiganja chako katika himaya yako, mfanye maendeleo, mtengeneze maisha, ndoa yenu iwe na nguvu, ndoa yenu isiingiliwe na watu. Hakuna kitu kibaya kama familia inakuwa inaingiliwa na watu, familia inakuwa inasambaratishwa na watu, mafanikio hamna, watoto hawasomi, yani familia inakuwa haina nguvu kama endapo mmojawapo katika hiyo ndoa anakuwa ni mtu wa kurukaruka nje, ni mtu wa kuzurura nje. Kwa hivyo jitahidi sana kumtuliza mwenza wako vizuri kabisa. Muandae mwenza wako, muandae vizuri siku hiyo, hakikisha ni siku ya Jumanne. Kwa nini Jumanne? Kwa sababu Jumanne ndo siku maalum kwa ajili ya kufanya jambo, kwa ajili ya kunuia jambo lako na likafanya kazi vizuri. Kwa hivyo siku ya Jumanne hakikisha unafanya hii remedy nyumbani kwako vizuri na muandae mwenza wako. Pale ambapo mnakuwa mmeshamaliza, sio kumaliza yani kwenda kuoga, hapana. Yani mmefanya show yenu, mmefikia mwisho kileleni, na mpenzi wako akamwaga zile mbegu na mmehitimisha, yani mmefika mwisho, kila mtu ametulia, lakini bado hamjaachana. Unatakiwa umfute mwenza wako mara tatu. Hakikisha unamfuta mwenza wako mara tatu kwa kunuia, wewe fulani, naenda kukufunga na kukutuliza na kukuweka katika himaya yangu. Utulie kama maji kwenye mtungi, utulie kweli kweli. Kwa hivyo kisha mfuta mara tatu na kunuia majina yake na unanue unachokitaka. Ukimaliza hichi kitambaa unatakiwa ukifunge upande wa mashariki. Kama hautakifunga upande wa mashariki, basi kiweke kwenye mto anachoulalia, yaani ule mto ambaye anaulalia yeye, kiweke hicho kitambaa. Kiweke kwa muda wa siku 9. Weka kwa muda wa siku 9. Ukimaliza hizo siku 9, nenda kakifukie chini, kakifukie ardhini.
Unaweza ukaenda ukakifukia kwenye mti mkubwa kama ni mwembe, lakini hakikisha ule mti ambao unaenda kufukia usiwe ni mti ambao ni mbaya, ni mti ambao unazaa matunda. Kama ni mwembe, usiwe ni mtu mchungu, mwembe na miti mingine ambayo ni ya kupoa. Usiende kuzika katika shina la mti ambao ni mbaya. Kwa hivyo unaweza ukaifukia chini, unaweza ukaifukia nje, nyuma ya nyumba huko, kama una eneo lako zuri, au pembezoni mwa uwanja wako, unaenda kuizika kitambaa chako baada ya siku 9, ambapo ulikiweka kwenye mto au kwenye kitanda. Yaani unaweka upande wa kitanda wa mashariki, hakikisha ni mashariki. Aidha mmelala upande wa mashariki, basi hakikisha unaweka upande huo huo. Kwa hivyo hiyo itakufanya wewe kumtuliza mwenza wako kwa kutumia kitambaa. Kitambaa ni kiboko, na jamani, shahawa ni kitu ambacho kinafunga mwanaume haraka sana kwa watu ambao wametumia limbwata la kitambaa. Kinafanya kazi vizuri na kinafanya kazi vizuri sana. Yaani wewe kitumia, utanipa mrejesho hapa katika hii video ambayo ninakufundisha sasa hivi. Kwa hivyo hii njia ya kumtuliza mwenza kwa kutumia kitambaa sio ya mchezo. Nazidi kuwaletea vitu adimu na vitu ambavyo ni rahisi na ni vyepesi katika hii channel ya Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wako na mtafiti wako wa mambo ya kiasili na mambo ya miti na magonjwa yote. Unasumbuliwa na ndoa, unasumbuliwa na biashara, unasumbuliwa na kazi, unasumbuliwa na mtoto haendi shule, unasumbuliwa na mtoto afanye vizuri darasani. Changamoto zote unazoziona sasa imekuwa too much katika maisha yako, hebu chukua mawasiliano yangu hapo, utaweka katika video hapo, utaweza kunitumia jumbe WhatsApp au kawaida, popote ulipo utaweza kuwasiliana kwa tiba na mambo yote ya kiroho na ushauri na kila kitu. Naitwa Dr. Merry, tutaonana katika video nyingine. Asante.